Yaani zile huduma za awali za mtaa huu zianzie kupatikana wapi? Hapa ndani ya siku 90. Leo ni siku ya matendo. Siku ya leo ni kutekeleza agizo la waziri wetu, naibu waziri wa TAMISEMI, ofisi ya waziri mkuu, ndugu yetu Jafar Rajab Seif alifika hapa na akatupa sisi wanailala siku 7 kuhakikisha zoezi hili linaenda. Nikupongeze mkurugenzi wetu na katibu tawala, mmetusaidia kuanza kabla ya siku 7. Tulikuwa tuanze Jumatatu, lakini tumeanza leo. Hivyo nawashukuruni sana wenzangu kwa kuamua jambo hili liende. Lakini kupongeze mkurugenzi na katibu tawala kwa kuona umuhimu wa mbunge wetu, diwani wetu, kwamba jambo hili lina mahitaji ya wananchi na kuamua sasa fedha zote za ujenzi zikamilike. Na wapongezeni sana. Na nilikuwa naangalia kwenye bajeti ambayo tumepitisha leo kwenye halmashauri yetu, hii fedha iliyobaki imepitishwa, imo. Na wapongezeni sana. Lakini pongeze dhamira ya kwako mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi mkuu, kwamba ndani ya siku 60 hapa kituo chetu hiki kitakuwa kimekamilika. Tukikamilisha zahanati hii ni ishara njema yetu sisi kama viongozi, lakini ni ishara rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya namna anavyowapenda watu wake. Sisi viongozi tukifanya vyema tunamkaribisha Mheshimiwa Rais mioyoni mwa watu ambao waliomchagua. Sisi tukifanya vyema tunawakaribisha wanasegerea mioyoni mwa mbunge wao. Sisi watendaji tukifanya vyema tunawakaribisha kwa Mheshimiwa diwani kwenye kata yake ya Kimanga. Hivyo sisi tunao wajibu wa kutekeleza haya, lakini tunaweza kutekeleza kwa sababu tunao upendo na tunao moyo. Na sisi siku ya mwisho tunataka miili yetu isiwe kuni, na sisi tunapenda thawabu huko mbele ya safari, kwa sababu ukifika siku ya mwisho, mkurugenzi, mimi na wewe na Dasi tutaulizwa, katika kipindi chenu cha uongozi niliwapeni fedha, fedha hizo mlifanyia nini? Mwache shehe aendelee kwa msikitini, padre aende kanisani, na sisi twende kuwahudumia nani?
Wananchi.
Watu. Na tulishawahi kuongea na mkurugenzi. Kwanza mkurugenzi, kama kazi zinaua basi tufie kazini.
Bora tufie kazini. Ah, kabisa. Ndio slogan yetu. Ndio slogan yetu.
Tukakubaliana na mkurugenzi, kama kazi basi zinaua, mkurugenzi, mimi na wewe twende tukafie wapi?
Tutafia kazi. Kazini.
Kazini.
Sahihi.
Tukizikwa tutazikiwa wapi?
Kazini.
Kazini. Minara yetu ya ushujaa itawekiwa wapi?
Kazini.
Kazini. Lakini minara ya ushujaa haiwezi kuwekwa kwenye kiti kirefu na kunywa waini, hamna huko. Hivyo na sisi tunataka siku ya mwisho tupate hiyo rehema ya kwenye Mwenyezi Mungu. Tunawahakikishia, na mimi nitumie nafasi hiyo, mheshimiwa mbunge wetu na mheshimiwa diwani na ndugu wananchi, siku 60 tunakwenda kukamilisha, siku 90 tunatamani huduma ianze.
Ianze.